Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ujambo mpendwa, mahali popote ulipo, kwa hali gani? Natumai Mungu amekulinda na amekutenda mema. Good morning all my friends wherever you are in Jesus name. Siku ya leo, siku ya Jumatatu, nashukuru Mungu amenipa neema ya kukaa mbele zake. Asubuhi ya leo tena ishie tu na wewe ni kidogo tu. Kuna mambo ambayo yametuvunja mioyo, lakini Mungu wetu, tujapopita katika giza totoro, Mungu atatusaidia. Tumaini letu tuliweke katika Kristo Yesu, naye atatusaidia. Nenda kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Isaia 40. Nasema hivi: watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umechukuliwa kwa mkono, amepokea kwa mkono wa Bwana adabu maradufu kwa dhambi zake zote. Haleluya! Kuna mambo ambayo watu wa Mungu wamepitia na haukuwa peke yako. Kuna mambo mengine Mungu amekuwa ndani, na anasema ya kwamba watu wake watulizwe moyo, watulizwe moyo. Ambieni watu wangu watulizwe moyo, watulizwe moyo, asema Bwana Mungu. Semeni na Yerusalemu kwamba adabu yake amepokea kwa mkono wangu maradufu. Haleluya! Ni hali gani unaipitia? Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Yeye apigaye na kufunga majeraha ni mwaminifu. Ni bora uanguke kwa mikono ya Bwana kuliko uanguke kwa mikono ya Shetani. Sijaelewa ni nini unapitia, lakini Mungu hubadilisha na hughairi hasira aliyokusudia juu ya watu wake. Kwa hivyo ni vyema kwa jambo lolote tunalolifanya, kama tumeenda mbali na Mungu tumrejee, na kwa hali zote ambazo tumepitia ngumu tusizoziweza, tumsihi Mungu atusaidie na atuwezeshe. Tumsihi tu Mungu, yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa huruma, hatatuacha tuangamie, atatusaidia. Kawaida ya Monday Blues kanaenda kanaenda, lakini pamoja na yote Kristo ni Bwana anakusaidia. Ukipata time ya break kaa hii, unaweza sema kitu mbele za Mungu. Maana ni wengi waliamka wakitarajia wataenda hiyo job, lakini hawakuenda. Kuna wengine walilala wakiwa wazima, waliamka wakiwa na paralysis. Kuna wengine walisafiri wakitarajia watafika safari yao salama, hawakufika. Mpendo uliofikia hiyo saa na hii dakika, shukuru tu Mungu, kushukuru tu imemgharimu Mungu kukufikisha hiyo saa na hii dakika. Na ukumbuke ya kwamba si kwamba wewe ni mwema sana kuliko wale walioshindwa. Ni neema tu imemgharimu Mungu kutuwezesha kufika leo hii, na hii saa na hii dakika ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Tatu inasema, sikiliza sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni jangwa njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde liinuliwe na kila mlima na kilima kisawazishwe. Haleluya. Kuna mambo tumeyapitia yamekuwa mabonde, yamekuwa milima mbele zetu, lakini Bwana anasema tuyasawazishe, tukatengeneze njia zetu tena zikanyooke kwa Bwana Mungu wetu. Palipotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuzwa patazawazishwa. Haleluya! Ndani ya moyo, hii yote inazungumzia ndani ya mioyo yetu. Tumeumia, yani kuna vitu vimefanya moyo wetu hujakaa salama, lakini pamoja na yote tumtumainie Mungu, tumpende Mungu, naye atatutendea mema. Mungu wa amani atubariki na atutende mema tunapoendelea na kumngojea na kumtumainia kila saa, na utukufu wa Bwana utainuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya.
Hautakaa katika hiyo hali siku zote, hautakaa katika hiyo hali siku zote. Kinywa cha Bwana kimenena, utainuliwa tena, utatoka katika hiyo hali. No matter nini imetokea, nini imefanyika. Hali ziko mbali mbali, watu wa Mungu wanapitia mambo mengi magumu, lakini pamoja na yote anasema tena kinywa cha Bwana kimenena. Chenye nafurahianga Mungu ni kwamba akisema ya kwamba kuna hali inakuja, ukiomba Mungu, ukimsihi umwambie Mungu kweli, nihurumie, unisaidie. Yeye ni Mungu mwingi wa rehema, imagine huja na kusamehe. Naona story kaya Yona, watu wa Ninawi wakawa, akaangalia uovu wa Ninawi akaona hawa watu hata nikienda kuwahubiria hawatabadilika, wacha niende Nineve. Lakini wakati Mungu anamlazimisha kwenda Ninawi, anapofika Ninawi anatubu nao watu wanageuka, na ghadhabu iliyokuwa imekusudiwa juu ya Ninawi inaahirishwa. Inaahirishwa. Bwana anasema watulizwe mioyo. Moyo wako unapitia hali gani? Moyo wako na magumu ya aina gani? Tulia katika Kristo Yesu. Muite Yesu akupe amani, nawe utafurahia maisha yako siku zote. Mungu amani akubariki. Wiki njema. May God bless you so much. Bye bye.